Safari ya ukombozi haikuwa safari rahisi sana, kwa sababu inakumbukwa kwamba mpaka kufikia mwaka wa 1884 mpaka 1912 ilikuwa tayari bara la Afrika lote lilikuwa tayari limetawaliwa, na kipindi kile babu zetu na ndugu zetu waliingia katika ukoloni ambao ni mbaya zaidi katika historia ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo palikuwa kuna sababu zote za kukomboa tena hili taifa na kukomboa tena bara la Afrika. Kwa hiyo utaona kwamba harakati nyingi za kukomboa bara la Afrika zilianza kipindi hicho, na hata ilipofikia katikati ya miaka 1950 mpaka na 70, mataifa mengi ya Afrika yakawa yameweza kujikomboa kutokana na minyororo hii ya ukoloni.
Dkt. Msuya, wajuzi wa mambo wanasema kwamba unapokuwa unalilalamikia giza, wenzako wanawasha mshumaa kuliondoa giza.
Naam.
Kumekuwepo na kilio cha Afrika kwamba inarudishwa nyuma kimaendeleo kwa sababu ya hila za wakoloni wake wa zamani. Bado tunaweza kuendelea kulilia giza ama mishumaa hatuwezi kununua kwenye maduka?
Ni kweli kwamba katika hali yote ile pale waliotutawala walitutawala kwa sababu, utakumbuka kwamba historia imetuonesha kwamba tutawaliwa kwa sababu za kiuchumi. Kwanza wenzetu walikuja kwa ajili ya kupata raw material, kwa maana ya malighafi, lakini walitaka wapate soko la uhakika, lakini pia walitaka wapate watu ambao watawafanyia kazi za kuwazalishia kwenye mashamba yao. Sasa ilipotokea kwamba Afrika imepata uhuru, hasa kutokana na juhudi nyingi zilizofanywa na viongozi wetu wakina hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wengine wa Afrika, bado jambo hili halikuwaacha salama wale wakoloni na nia zao walizokuwa nazo ovu. Kwa hiyo wameanza kurudi tena kwa namna nyingine ambayo wamekuwa wakitumia sasa Waafrika katika nchi za Afrika ambazo ziko huru, kuhakikisha kwamba bado wananyonya, bado wanachukua rasilimali, lakini bado wanaingia mikataba ambayo kwa kweli inakuwa haifaidishi Afrika kama ambavyo sisi wengine tungetegemea. Kwa nini ni nchi chache zinaweza kupambana na wimbi hilo la ukoloni maomboleo, na kwa sababu hiyo unakuta kwamba bado Afrika imepata uhuru, lakini sehemu kubwa ya baadhi ya mataifa yanaishi mazingira magumu kwa sababu rasilimali haziwanufaishi wananchi walioko taifa zile pale. Kwa bado safari ya kufanikiwa ni ngumu, kwa sababu mshumaa kweli tuliuwasha kwa kupata uhuru, lakini je, unaendelea kuwaka mpaka leo? Wenzetu bado wanatumia hila za ukoloni maomboleo. Kwa hiyo Afrika lazima iibuke, Afrika lazima isimame katika hili ili iweze kujitetea upya na kujua kwamba uhuru tulioupata ulikuwa ni uhuru wa kupata ile bendera, lakini tunataka uhuru wa kiuchumi ambao hasa huu ndio uhuru ambao ni wa kweli katika maisha ya mwanadamu na mataifa mengi ya Afrika.
Naam, Dkt. Msuya, umesema hapo kwamba Afrika inajitahidi kujiendesha na kuendelea, lakini inakwazwa ama inashikwa miguu na kitu kinachoitwa ukoloni mamboleo. Ni kwa namna gani sasa inaweza kujiondoa kwenye hili wimbi la ukoloni mamboleo, ili kama hata maendeleo yasipoonekana, wananchi wajue kwamba watu viongozi tulioweka madarakani wameshindwa na kisingizio kisi ukoloni mamboleo? Ni kwa namna gani kujinasua?
Kwanza nishukuru kwa swali zuri sana. Kitu cha kwanza ni lazima viongozi walioko Afrika wafahamu thamani na dhamana walizopewa na wananchi wao. Kwanza waweze kusimama wao wenyewe bila kutegemea tena mataifa mengine, lakini wasimame na wananchi wao. Na sisi tunaweza tukalisemea hili kwa mifano halisi ambayo sisi tuliona katika taifa letu. Utakumbuka serikali ya awamu ya 5 imefanya kazi kubwa sana katika hili ya kutaka kujitegemea. Serikali ya awamu ya 6 nayo imeendeleza jambo hili hapa kwamba ni lazima watu wetu kwanza wajue kwamba mafanikio yao wanayapata wao wenyewe. Lakini jambo la pili, lazima Afrika ifikie mahali sasa ijue kwamba ni lazima iungane. Ni lazima tuende pamoja na kwamba tumekuwa na haya mashirikiano ya kikanda. Kwa mfano tuna umoja wa nchi za Afrika Mashariki, kuna umoja ule wa SADC wa nchi za kusini mwa jangwa la Afrika, kuna ule upande wa Afrika Magharibi. Lakini Afrika itaweza kujisemea pale ambako itaweza kusimama na ikajiunga ikawa Afrika ni moja. Kwani kuna ubaya gani leo hii Afrika ikiwa inasimama kama taifa moja na kusimamia maslahi yake? Kwanza tupongeze pia kwamba pamoja na yote yanayoendelea, lakini hata hivyo tumefanikiwa katika Afrika kuwa na mkataba ambao umewezesha kufanya biashara kwa bara zima la Afrika. Utakumbuka kwamba ni Januari hii mwaka 2021 tayari Afrika imeingia kwenye mkataba ule wa African Continental Free Trade ambao unakuruhusu kufanya biashara mahali popote. Kwa hiyo juhudi zinaonekana za kushirikiana, juhudi zinaonekana za kuendelea, lakini bado lazima tusimame tukatae mikataba ya kinyonyaji na Afrika iwe na sauti moja.
Naam, kijana wa Afrika nafasi yake iko wapi hasa tukiwalinganisha vijana Ambao walipambana mpaka kuipatia uhuru Afrika katika mataifa mbalimbali. Thamani sauti ile ya vijana wale akina Julius Kambarage Nyerere, akina Samora Machel, akina Patrice Lumumba, na wote ambao walishiriki katika kuzikomboa nchi za Afrika, unaweza kuifananisha nguvu ile na vijana wa leo?
Ninaweza kusema kwamba vijana wa leo wana nguvu, lakini nguvu yao haitatathminiwa kwenye ukombozi wa kisiasa, kwa sababu tayari Afrika ishakombolewa kisiasa. Sasa vijana wa sasa, sisi vijana tunaoishi leo, ni lazima tujue kwamba tuna wajibu wa kukomboa Afrika katika nyanja nyingine ambayo ni ya kiuchumi. Sasa tufikie mahali vijana tuanze kuzungumza kwamba ili tuweze kukomboa bara letu, nchi yetu, ni lazima tuanze kwenda na kasi ya ulimwengu ilivyo. Kwa mfano, dunia leo inataka watu ambao watawekeza zaidi katika elimu za TEHAMA, ICT. Sasa tunawekezaje kwa kiwango kigani vijana tukapata fursa kwenye mambo hayo ya ICT? Na ni lazima wakati huu vijana tupaze sauti kusema kwamba ziko sheria ambazo zimetukwamisha katika kuweza kuingia kwenye mambo ya TEHAMA. Kwa mfano, leo unakuta mwanafunzi wa shule ya sekondari haruhusiwi kumiliki simu, lakini unazungumza Afrika ambayo inatakiwa iende kajikwamue kiuchumi ikitegemea kutumia ICT au kutumia TEHAMA, sayansi na teknolojia. Sasa lazima vijana tuzungumze, lakini wakati mwingine lazima vijana tufikie mahali tuzungumze kwamba ni biashara, ni ile tunasema elimu ya ujasiriamali ambayo inatakiwa vijana waipate na iweze kuwakomboa. Sasa katika shule zetu tunafanya nini kule kwenye shule za msingi? Tunawafundisha watu namna ya kuweza kufanya biashara, namna ya kuweza kuanzisha biashara, namna ya kushiriki kwenye mifumo hiyo. Kwa sababu vita ya kiuchumi ambayo itapiganwa katika bara la Afrika itapiganwa hapo tu kwenye nani ana teknolojia ya kutosha, lakini nani ambaye anajua biashara na anaweza kufanya biashara na bara la Afrika. Kwa vijana, wajibu wetu sasa na nguvu tulizonazo, tusome historia ndio tuienzi vizuri ambao wazee wetu wametusaidia, lakini sisi tunawezaje kushiriki sasa kwenye uchumi wa Afrika ambao tayari umefunguliwa kwa bara zima la Afrika? Tuangalie mitaala yetu, tuandae vijana wetu, tuwekeze kwenye tafiti vyuo vikuu, tuwekeze tafiti kule, serikali iendelee kutusaidia kule vyuo vikuu, lakini jamii ielezwe kwamba sayansi na teknolojia ndio inaweza kututoa hapa na wala hatuna namna nyingine zaidi ya kuheshimu taaluma na kuweza kuisimamia.